Asante sana wana ukuu wa Mwafrika, asante sana wanazengo, asante sana basi Wakurungwa, na niwashukuru wote ambao mmeendelea kutufuatilia, lakini pia nawasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Basi katika Mungu, lakini mambo ni mupela mupela, mambo ni mukide mukide, kwa maana kwamba Marekani alipata nafasi ya kuzungumza na viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika walienda kwa wingi wao wote, lakini nilishangaa sana katika viongozi wa Afrika ambao walienda nchini Marekani kwenda kuongea na Joe Biden, kiongozi huyu ama rais wa Marekani ambaye ndo rais mzee zaidi basi kuwahi kuongoza ama kuendesha taifa la Marekani. Ameingia Marekani kama rais akiwa na umri wa miaka isiyopungua 78 na mpaka sasa hivi ifikapo 2024 huenda akawa na miaka isiyopungua 82 kuelekea 84. Basi viongozi wa Afrika walipata nafasi ya kwenda kunywa chai na baadhi ya viongozi walipata nafasi ya kupiga picha na Jane Biden ama Sleeping Biden, kiongozi ambaye anatoka katika chama cha Democrats, ambapo anaamini ya kwamba basi dunia yote iko mikononi mwa Marekani. Lakini kifupi ni kwamba ni kweli Marekani ni kiranja wa dunia, ndo peacekeeper kama anavyojitambulisha, yeye ndo mwenye uchumi mkubwa kama anavyojitambulisha, yeye basi ndo mwenye jeshi kubwa kama anavyojitambulisha. Basi Marekani yeye ndo taifa kubwa duniani kijeshi, ndo lenye nguvu, lakini nitegemea nguvu hiyo ambayo Marekani anayo basi ingetumika katika kuisaidia dunia. Hata hivyo nguvu hiyo ambayo Marekani anayo, ana nguvu kubwa, ana jeshi kubwa, ana vitengo vya ujasusi vikubwa, ana kila kitu, lakini zama zimekwisha. Zama za Marekani zimekwisha, kwa sababu sasa hivi kuna nguvu mbili zinashindana. Ni kama ilivyokuwa kipindi cha vita baridi mwaka 1945, mwaka 1960 mpaka mwaka 1991 pale Umoja wa Kisovieti ulivyosambaratika huko Afghanistan baada ya chokochoko za Marekani kuwa kubwa, mwisho wa siku na migogoro ya ndani ya Urusi ilivyokuwa mikubwa, basi Urusi ikawa dhaifu. Umoja wa Kisovieti ama makomunisti hawa watetezi na wasimamiaji wakubwa wa haki basi wakasambaratika baada ya kudumu kwa kipindi cha miaka 70 katika wakiwa bado wako kileleni. Sasa hoja yangu kubwa sio hiyo. Hoja yangu kubwa sio kuelezea historia ya Urusi. Hoja yangu kubwa ni kwamba mbali na Marekani kwamba yeye ndio kiranja wa dunia, lakini Afrika bado mambo ni mupela mupela, nikimaanisha kwamba bado mambo ni magumu, bado mambo hayaendi, na viongozi wa Afrika walialikwa na walienda bila aibu, walienda bila hiana, kwa sababu walienda kupiga picha na mabosi wao. Sasa hoja yangu mimi kubwa ni kwamba nilishangaa sana kumuona pia mmoja wa dikteta wa muda mrefu sana, mpaka wale viongozi ambao wamedumu madarakani kwa muda mrefu zaidi barani Afrika niliwaona nchini Marekani. Marekani yeye ndo kiranja. Democrats ndo chama ambacho kinajizatiti na kujitambua ya kwamba chenyewe ndo kinasimamia demokrasia na misingi ya utawala bora duniani. Lakini nilishangaa kuona mpaka viongozi ambao wanaendesha mataifa yao kwa mkono wa chuma, viongozi ambao wanakandamiza watu, viongozi ambao wanaua watu, viongozi ambao mataifa yao ni maskini, wamejilimbikizia mali na ukwasi wa kutisha, pia niliwaona nchini Marekani. Ni wazi kwamba wanasema wanakulungwa ya kwamba basi maisha bila unafiki hayaendi, na ili maisha yaende basi wanasema swala kwamba unahitaji kuwa mnafiki wa hali ya juu ili maisha yako yaende, ili ufanikiwe, basi unahitaji kuwa mnafiki wa hali ya juu. Lakini niseme wazi kwamba dawa ya mnafiki na msaliti basi ni kifo na sio vinginevyo. Nishangaa sana kumuona Denis Sassou Nguesso yuko nchini Marekani anakipiga picha, anacheka cheka. Denis Sassou Nguesso ambaye anaendesha nchi yake kwa siri kubwa, muuaji mkubwa ambaye amekaa madarakani kwa kipindi cha miaka 40, bado nilimuona pia yuko nchini Marekani. Lakini pia nishangaa pia kuona wakina Nguema Obiang Mbasogo wako pia nchini Marekani. Nishangaa kuona viongozi wengi wa hovyo barani Afrika.
Wakandamizaji wakubwa, wachafuzi wakubwa. Lakini pia niliwaona Marekani wamepiga picha na mtaalam Joe Biden. Maana yake ni kwamba viongozi wa hovyo Afrika, viongozi madikteta wa Afrika, kuna baadhi ya viongozi Afrika wameweka madarakani, wapo madarakani wakisimamia maslahi mapana ya Marekani. Ndio maana ulipata kuona viongozi hao wa hovyo walikwenda pia Marekani. Ina maana Marekani anaalika mpaka viongozi wa hovyo kwa sababu ni watu wake ambao wanamsaidia kupiga ama kuiba mali za Kiafrika. Asanteni sana, lakini hoja yangu mimi si hiyo. Hayo ni mengi katika mengineyo, ya kwamba viongozi pia madikteta, wakandamizaji, wauaji ambao wamedumu madarakani muda mrefu, pia eti niliwaona kule nchini Marekani wamealikwa na Marekani kwenda kuongea na bosi wao. Na kama tulivyoongea jana na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, alisema kwamba bosi huwa hanuniwi, na ni kweli. Kuna makala pia tuliandika mwaka 2017 inasema kwamba bosi huwa hanuniwi. Lakini hata hivyo mabosi wengine wa kijinga, mabosi wengine wa ovyo wanapaswa kununiwa, wanapaswa kuchukiwa, wanapaswa kutengenezewa mazengo mizengwe. So mabosi hawa, viongozi hawa ambao wameshika mamlaka makubwa wanashindwa kuleta mabadiliko Afrika, na ndo Afrika inazidi kuwa maskini kwa sababu the problem of Africa is sarcastically leadership, kama alivyosema mtaalam basi Chinua Achebe. Na niseme wazi kwamba Marekani na washirika wake wote, Umoja wa Ulaya, bila kusahau Canada, bila kusahau Australia na mataifa mengine yote, wanataka kuufanya mgogoro wa Urusi na Ukraine kuwa mgogoro wa kudumu. Mpo hapo? Nauliza wanazengo, mpo hapo? Nasema hivi, Marekani, yani dalili zinavyoonyesha ni kwamba Marekani na washirika wake Umoja wa Ulaya, Canada, Australia wanataka kuufanya mgogoro wa Urusi na Ukraine kuwa mgogoro wa kudumu. Nauliza, mpo hapo au hampo? Ni wazi kwamba tunakumbuka mgogoro wa Marekani na Afghanistan ulidumu kwa kipindi cha miaka 21. Tunakumbuka pia Urusi mgogoro wake yeye na Marekani nchini Afghanistan ulidumu kwa kipindi cha miaka 8. Tunakumbuka pia mgogoro wa Iraq ulidumu kwa miaka isiyopungua karibia 8 mpaka 9. Tunakumbuka mgogoro wa Libya, mpaka leo mambo ni mukide mukide, mambo ni mupela mupela, mambo ni magumu Libya. Libya imegeuka kuwa lango la walanguzi. Tunakumbuka pia mgogoro wa Kosovo, Yugoslavia, ulidumu kwa muda miaka isiyopungua 20. Kwa hiyo huenda Marekani pia akawa ametengeneza mgogoro mpya duniani ambao utadumu kwa miaka mingi zaidi, ili mradi dunia isitawalike, ili mradi kudhoofisha uchumi wa Umoja wa Ulaya, ili mradi kudhoofisha uchumi wa Urusi, ili mradi kudhoofisha uchumi wa dunia kwa ujumla, ili Marekani yeye aendelee kuwa kileleni. Nauliza wanazengo, mpo hapo? Hapo tunaelewana? Kwa hiyo ni wazi kwamba pia vile vile Urusi kama Urusi, yeye yuko tayari kupambana na manyang'au, yuko tayari kuupiga mwingi, yuko tayari kupigana vita kwa kipindi cha miaka 2 au 3 mingine zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe pia Urusi ashapanga mipango. Mipango ya Urusi mpaka sasa hivi nchini Ukraine ni mipango endelevu. Nauliza wanazengo, mpo hapo? Kwa sababu ukiangalia Urusi alikusanya wanajeshi la akiba la wanajeshi wasiopungua 300,000. Wanajeshi 300,000 ni wengi sana la akiba, wapo kwenye mazoezi kwa nchini Belarusi, wapo kwenye mazoezi kwa kusini mwa Urusi, wapo Wagner, ipo Chechnya. Urusi bado anazidi kujipanga, anaandaa mikakati ya kwamba vita hivi vitaendelea mpaka mwaka 2023, kwa sababu mpaka sasa hivi ameshapanga bajeti, ashapanga mikakati ya vita hivi kuendelea mpaka mwezi wa 6 mwaka 2023, na asipokuwa makini huenda akapanga mikakati ya vita hivi kuendelea mpaka mwezi wa 12 mwaka 2023. Mambo Ni mupela emupela. Nauliza wanazengo, mpo hapo? Dunia hii wanasema ina wenyewe na dawa ya moto ni moto. Na kwa safari hii ni kwamba Marekani ameingia pabaya. Marekani amelikoroga na wanaogopa kuingia kwenye mazungumzo kwa sababu moja ya masharti ambayo wameweka, moja ya vikwazo ambavyo wameviweka Marekani, Umoja wa Ulaya, wanataka eti Urusi iingie mkono, Urusi kama Urusi wanataka mazungumzo, basi Urusi wakubali kuyaachia majimbo yote manne ambayo wameyachukua tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Yaani ayaachie yote ndio waingie mezani. Na Urusi yeye hayuko tayari kuyaachia majimbo ya nne. Amesema kama ni mbwai na iwe mbwai, vita vitapigwa, mwamuzi wa mwisho ni vita, atakayeshinda vita ndio mshindi. Japo in a literary way ni kwamba katika vita vyote duniani hakunaga mshindi. Mambo ni mupela emupela, mambo ni mukide emukide. Umoja wa Ulaya, ukitaka kujua kwa nini nasema hivi, kwa nini nasema kama vita, mpango wa Marekani na washirikina wake ni kwamba wanataka vita vio vya muda mrefu zaidi. Umoja wa Ulaya wamekwisha andaa bajeti ya euro bilioni 18. Umoja wa Ulaya wamekwisha andaa bajeti ya euro bilioni 18. Wataka wachange change wachange change kwa ajili ya kumsaidia Ukraine ifikapo mwaka 2023 na kuendelea. Na mpaka sasa hivi Umoja wa Ulaya umekwisha idhinisha euro bilioni 2 kwa ajili ya kumsaidia Ukraine ili vita viendelee. Lakini inakula kwa wazungu wenyewe, inakula kwa Umoja wa Ulaya wenyewe, inakula kwa Ukraine zaidi na inakula kwa wazungu wenyewe. Uchumi wao unakufa, uchumi wao unayumba, ila wameamua kufa na tai zao shingoni. Jana maandamano nchini Ujerumani, maandamano kote Ulaya, lakini maandamano haya hauwezi kuyasikia. Hauwezi kuyasikia maandamano haya yakitangazwa ndani ya BBC ama Al Jazeera ama CNN ama ABC ama ANC, hauwezi kuyasikia. Maandamano yanazidi kwenda kote Ulaya sababu hali ni mbaya. Wanavyozidi kukaza ndivyo Urusi anazidi kukaza zaidi. Wanavyozidi kukaza ndivyo Urusi anazidi kukaza zaidi. By the way, tumshukuru China. By the way, tumshukuru pia India. India na China wameokoa uchumi wa Urusi. India na China ni marafiki wa kudumu wa Urusi. Isingekuwa India na China, Urusi jua ingekuwa wapi sasa hivi? Mbali na kwamba Urusi ana akili kubwa, ana akili nyingi, mbali na kwamba Urusi ana uweza, lakini hata hivyo India na China wamemsaidia pakubwa sana Urusi katika mgogoro huu wa Ukraine na Marekani. Mengine ni mengineyo wakurungwa. Asanteni sana. Na asanteni wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika kudumu kwetu milele katika Mungu. Wasema ya kuku ni manyoya, ya Mungu ni mengi, ya Urusi na Ukraine basi ni makombola na mabomu. Asanteni sana, asanteni sana.